Huku dunia ikijiandaa kuadhimisha siku ya kimataifa ya wanawake Ijumaa hii, suala la uhamasishaji na uwekezaji katika wanawake kwenye biashara limepewa kipaumbele. Kauli mbiu ya mwaka huu ni kuwekeza katika uwezo wa wanawake katika sekta ya fedha. Katika hafla za kuadhimisha siku hii, wanawake wanatarajiwa kupewa majukwaa ya kuunganishwa na wateja wao, wanaharakati wa haki zao na kadhalika, mbinu za kujiimarisha katika biashara ili kujikuza kifedha. Wanaharakati watatumia hafla hizo kuwahamasisha wanawake kuhusu mbinu za kufaulu kibiashara. Hafla ya Networking on Heels itakayojumuisha wataalamu wa masuala ya fedha, uwekezaji na biashara itaandaliwa kwa lengo la kuwapa motisha kina mama wanaojihusisha na biashara. Wanawake wenye uweledi katika uwekezaji wamekuja pamoja kuwahamasisha wenzao.
And so often we are told as women that we can only be one thing or the other. If you're powerful, you can't be beautiful. But why? They are both you. They're not mutually exclusive. If you're feminine, you can also be strong. Actually, there's a lot of strength in your femininity.
The theme for this year's International Women's Day is invest in women. And I think before you think about external parties investing in women, you as a woman need to learn how to invest in yourself. So for me, I think my key takeaway will be investing in yourself.
This is an event you want to attend often. You want to invest your time and money into this, because then you just never know. This is the one hello that could change your life forever in a good way.